Hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia.
Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Kwa kweli mambo yamezidi kuchemka na kuchemka pale nchi ya Tanzania, ambapo tunaona Mama Suluhu ameweza kuvamiwa na kikundi la wananchi waliokuwa na ghadhabu wakiimba nyimbo za kumkejeli wakisema hawamtaki Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu amefungua mguu na mbablipigo mguu niponye na kupotea, ambapo ameona amekuja kuvamiwa manyumbani kwake, ambapo wanaandamanaji wenye hasira na moli wanataka kuteketeza jumba lake, kwa sababu Mama Suluhu ameonekana ni mama ambaye hataki maendeleo pale nchini Tanzania, kwa sababu pale kwenye ballot box picha yake peke yake na jina zake ndio ziko, ambapo wapiganaji kura wamekosa jina la ambaye ni mpinzani wake ambao wanataka kumchagua, na ndiposa wameamua kutoa vurugu na kuenda mpaka kwake manyumbani wakiimba nyimbo za hatutaki Mama Suluhu. Sikia drama ilivyokuwa pale nyumbani kwa Mama Suluhu.
Hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia, hatutaki Mama Samia.
Video hii imemkela na kumkela sana aliyekuwa president wa Tanzania ambaye ni Madam Suluhu, ambapo imemlazimu yeye sasa kuhofia maisha yake na familia yake, kwa sababu ameona waandamanaji wako na hasira chungu nzima na wanataka kuangamiza na kuteketeza jumba na makao yake. Kwa sababu waandamanaji wanasema hakuna uchaguzi utakaofanywa, lazima uchaguzi ukuwe postponed na uchaguzi ufanywe kwa haki. Sasa Mama Samia Suluhu itamlazimu yeye kufanya kitu ambao inaitwa re-election, yani kurudia election, kwa sababu believe it or not, njama ambayo alikuwa nayo ni njama ya kuiba kura. Lakini Gen-Z wa Tanzania wako macho na wanasema hawatasimama maovu ya kitawala, na wako tayari kupigania mpinzani wake ambaye kwa sasa yuko sel. Believe it or not, sasa uchaguzi umekuwa postponed officially, na sasa Samia Suluhu anahofia maisha yake na amejificha, hajulikani aliko. Sasa saa hizi polisi ndio wako kwenye ground. Tazama video hii ambayo inafuata yenye huzuni nyingi. Kwa sasa upigaji wa kura utarudiwa rasmi pale Tanzania, ambapo sasa lazima uchaguzi ufanywe kwa haki, kwa sababu inaonekana Samia Suluhu nia yake ya kuiba kura imegonga mwamba, ambapo Gen-Z wamesema hakuna election itafanywa bila picha ya mpinzani kwenye ballot box. Sasa Samia Suluhu anashindwa atafanya nini, kwa sababu maisha yake yamo hatarini.
Hichi ni kituo cha kupiga kura, hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule. Tupo barabarani kule.
Video hiyo nimekuwekea ni video ya kuonyesha jinsi vituo vya kupigia kura vinafanywa, vinaangamizwa, vinavunjwa vunjwa bila ya huruma na wapigaji kura ambao wanasema lazima haki ifanyike kwenye uchaguzi. Na sasa tunaona Samia Suluhu ameamua officially, lazima apende asipende, uchaguzi utarudiwa, apende asipende.
Oh, mwanangu Mwalifaya. Watu wanaharibu haribu. Kama hivi mkali. Vunja vunja kwa mama. Twende ndani uangalia mali. Hapa hawana mali. Mali zote zimeenda kwa mama. Wametunyanyasa sana mbwa. Twende baba.